Samahani kwa ile video ambayo haikukuwa na sauti, ila nilikuwa nimezungumzia kuhusu vita ambayo inaendelea mu Haut Plateau ya Sud Kivu, yani kule Minembwe, Lulenge. Vita hiyo imeanza nafikiri jana au juzi, mpaka leo inaendelea. Kuna uwezekano Batwirwaneho ndo walienda kuwatakia wazalendo, wazalendo wakawashinda wakawakimbiza mpaka maeneo za Minembwe ambapo kwenye vita inaendelea kwa sasa. Vita hiyo kwa upande wa Wanyamulenge watu wengi wameumia, majeraha ni wengi, na pia nasikia wengine wamepoteza maisha. Lengo la video hii ni kuambia ndugu zangu Wanyamulenge, hii vita hatujui inaenda wapi, hatujui imeanzia wapi, na hatujui tunapigania nini. Serikali yetu inatupenda, sio mtu akikwambia serikali inatuchukia hiyo ni uongo. Ila watu ambao wanashika silaha kujiunga na kundi za M23 ambazo zinaungwa mkono na Rwanda kupiganisha nchi yenu, yani hiyo ni movement politique, sio kujipigania. Kwa hiyo serikali ina haki ya kupiganisha, lakini sio kwamba inawakataa, ni kupigana na wale wanaojiunga na nchi jirani kusababisha mamia ya wakongomani wapoteze maisha yao, wakimbie nyumbani kwao, wapoteze maisha. Na sisi tukiwemo Wanyamulenge, tukiwemo kule Minembwe, raia wanateseka. Wanateseka kila siku, vita vita vita, watoto wanakufa, kuna baki wajane. Na wanaosimamia hizo vita kama president wa hiyo movement ya MRDP hiyo ya Twirwaneho anaishi hapa Marekani. Fred Kaniki ndio jina lake, anaishi hapa Marekani. Mke wake, watoto wake wanasoma kwenye mashule mazuri, wako bien, wanaishi hapa Marekani, lakini yeye anasema yeye ndio mkuu wa hiyo kundi. Na wanaoshirikiana naye Ruberwa, familia yake hapa Marekani, watoto wake wamesoma hadi kule Stanford. Stanford University ni chuo kikuu miongoni ambacho kiko miongoni mwa vyuo vikuu vizuri zaidi hapa Marekani. Ndio watoto wa Ruberwa wamesomea kule Stanford, wamesomea mambo ya marketing, engineering. So hao ni watoto wao ambao wangekuwa wanapigana kama wengine, kama ni kupigania haki yao, wangekuwa kule wanapigana na wao. Nyarugabo familia yake iko hapa Marekani, wako shuleni wanasoma, yani hawana cha kupoteza. Vita ikiendelea, isipoendelea poa tu, watu wakufe wasikufe poa tu, kwa sababu hao ni wanasiasa ambao wako kwenye upinzani, hawapendi hiyo serikali, na sasa wanapenda na raia iwe upande wao, na wakati wao wako kwenye upande wa adui, upande wa Rwanda ambaye imevamia Kongo. Sijui nisemeje, lakini ningeomba serikali yetu waweke vituo kule Haut Plateau vya kukaribisha Wanyamulenge vijana ambao watakuwa wanakimbia Twirwaneho. Lazima tuwe na njia nyingine ya kusovia hao watoto wasikufe, wasiishie mwa hiyo vita, kwa sababu ya manipulation ya Nyarugabo na Ruberwa, kwa sababu hao watu wawili ndio wanasababisha vita. Nyarugabo, Ruberwa, hao ndo wanaweka Wanyamulenge mashida, matatizo. Wanyamulenge wanakuwa wajane, wanawake. Sasa hivi community yetu ni kama wajane pekee, wajane sehemu zote wanajaa, na wengine wamama pia hawana watoto, wanaume wote wamekwisha. Sasa kuokoa community yetu tunahitaji Nyarugabo, Ruberwa wafungwe, waende jela, hata kama hawako nchini. Hao ndo wenye wanasababisha, wanadanganya raia, wanawapotosha, wanawaweka kwenye situation ya vita. Hiyo ndio situation ya Haut Plateau de Sud Kivu. Lakini upande mwingine Goma, Bukavu, Makongomani wanaendelea kuteseka. Wanaendelea kuteseka, mataksi yameingia, mauaji, mamasakre. Hiyo ndio maisha ya Goma. Na Wakongomani ambao sio wenye hawana mapua kama hivi, acha niwaambie, msifikiri hawa watu wana nia za kuweka usawa, watu wawe na usawa, equality, sio wote tuko pamoja, tuko wa Afrika. Ndugu zangu nawajua vizuri, hawako hivyo. Nitawapatia mifano. Rwanda, Watusi walipovamia Rwanda 1990, mwaka 1990 kutokea Uganda, kiongozi wao alikuwa ni Mhutu, jina lake Kanyarengwe. Baada ya kushika madaraka, iko wapi yule Naona system RCD, aliyekuwa president wa movement ya RCD alikuwa kama ni Ono Sumba kutoka kwa Kasai. Wakati wa agreement ya Sun City wakaondoa Ruberwa wakaingia, ndo akakuwa vice president. Ile si mfano wa pili. Mifano iko mingi. Kuna mifano mingi watakutumia, lakini hamtawahi kuwa sawa. Jamais, jamais, jamais. Kuna video niliona kaka nimeirepost, amesema Afrika nzima watu wa kinilotike ndo wanakuwa manipulé.